Yes, bana, kuelekea pambano la watani wa jadi ambalo litapigwa siku ya Julai 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna updates mbalimbali ambazo zinaendelea kutoka na taratibu, ikiwemo ni sambamba na muda wa mchezo ambao mchezo huo utapigwa. Kama unakumbuka, mara ya mwisho mchezo huu kuahirishwa kulitokana na mkanganyiko wa muda baada ya bodi ya ligi kubadilisha muda, wakipokea maagizo kutokea TFF na TFF wakipokea maagizo kutokea katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. So far muda sasa hivi umeshajulikana kwamba mchezo utapigwa ni saa 11 ya jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia kuna taratibu nyingine za kuhusu tiketi na wale ambao watapata fursa ya kuingia katika mchezo huo wa watani wa jadi. Kama jinsi ambavyo ilivyo, bodi ya ligi imeweza kutoa taarifa rasmi juu ya mchakato mzima na utaratibu wa kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea katika mchezo huo. Kwenye taarifa ambayo imetolewa kwa vyombo vya habari imeeleza kwamba kuelekea katika mchezo namba 208 wa ligi kuu ya Vodacom mwaka 2020-2021 kati ya Simba SC na Young Africans Sports Club utakaochezwa Julai 3 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB inawaarifu mashabiki na wadau wa mpira wa miguu kuwa tiketi zitakazouzwa kwa ajili ya mchezo huo ni 13,782 pekee. Hatua hiyo imekuja mara baada ya maamuzi yaliyofanywa awali kuhusu mashabiki ambao walikata tiketi kwa ajili ya mchezo ambao uliahirishwa siku ya Mei 8 mwaka 2021, Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans Sports Club kuruhusiwa kutumia kadi zao za N-card kuingia uwanjani bila kulazimika kulipia tena tiketi kwa ajili ya mchezo wa Julai 3. Katika tiketi 13,782 zitakazouzwa, tiketi 2218 ni za jukwaa la kijani, yani mzunguko. Tiketi 11,280 ni za jukwaa la machungwa, yani orange, na tiketi 284 ni za VIPB. Hakutakuwa na tiketi za VIPA pamoja na VIPC zitakazouzwa kwa ajili ya mchezo huo wa Julai 3 mwaka huu 2021. Gharama za tiketi zitakazouzwa ni kama ifuatavyo: mzunguko ni Tanzania shillings 7,000, machungwa ni kiasi cha Kitanzania 10,000, pamoja na VIPB kiasi cha Kitanzania 20,000 pekee. Imetolewa na Idara ya Habari Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Juni 28 mwaka 2021. Hivi ndivyo jinsi ambavyo taarifa kutokea bodi ya ligi imeweza kuspecify zile gharama kwa ajili ya tiketi, lakini pia ikiweza kutangaza tiketi 13,000 pekee ambazo zitakazouzwa kuelekea katika mchezo huo. Kama haujapata kuelewa taarifa hii, ni kwamba wale ambao walikata tiketi kwenye mchezo ambao uliahirishwa wa Mei 8 ni kwamba watapata fursa ya kuingia uwanjani kupitia kadi zao, kwa sababu tiketi hizi zinakatwa kupitia N-card. Kwa hiyo tayari wale wana kumbukumbu za miamala ambayo walifanya Mei 8 mwaka 2020 kwa ajili ya mchezo huu wa watani wa jadi. Kwa hiyo hawataweza tena kukata tiketi nyingine, bali wao wataingia kwa sababu system inawatambua, wataweza kuingia kupitia tiketi zao zile zile. Kwa hiyo kama mtu alikata tiketi ya VIPA ataweza kuingia, VIPB, VIPC, popote ambapo walikuwa wamekata Mei 8 basi ataweza kuingia. Lakini hawa kama tunavyojua tiketi hazikukatwa zote na zilibakia takriban siti 13,782 kwenye mchezo ule wa Mei 8. Kwa hiyo endapo mchezo ungechezwa kungekuwa na watazamaji ambao hawakujaza uwanja kwa 100%. Kwa hiyo kulibakia siti 13,782. Kwa hiyo hizo zilizosalia ndizo ambazo zitauzwa kuelekea katika mchezo huu wa Julai 3. Kwa hiyo zitauzwa tiketi zaidi ya hizo kwa sababu capacity ya uwanja ni watu 60,000 na hizo ndo siti pekee ambazo ziliweza kubakia. Kwa hiyo ukipata fursa ya kupata tiketi inabidi uitumie mapema. Kama unayo N-card ama unataka kununua kupitia wakala, unabidi ufanye mchakato mapema ili uweze kuhakikisha unapata tiketi ya kwenda kushuhudia mchezo. Otherwise siti 13,000 ni kidogo kutokana na jinsi ambavyo watu wana mwamko wa kwenda kuangalia hii Kariakoo derby katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Otherwise nafikiri vitu vingine vyote viko sawa. Muda wa mchezo tayari umekwisha kutangazwa na mchezo utapigwa saa 11, lakini pia Maandalizi mengine mengine yataendelea kutoka kadiri jinsi ambavyo updates zitaendelea, na nafikiri this time around sijui kama itatokea sababu kama ambayo ilitokea last time, lakini wote ni macho yetu tunaelekeza katika mchezo huo ambao utakuwa ni mgumu, mchezo ambao wa kusisimua, kwa sababu Simba anahitaji alama tatu tu aweze kutangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Dar es Salaam Young Africans licha ya kutaka kufufua matumaini ya kuendelea kulitafuta taji, lakini hatokubali mpinzani wake wa jadi amtangazie ubingwa mbele yake katika mchezo huo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao bila shaka utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka kama sio kukata na mundu, lakini pia utakuwa ni mchezo ambao unatupa taswira kuelekea katika mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup katika uwanja wa Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma. Kwa hiyo mambo ni matamu zaidi kuelekea katika kumalizia msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia msimu mzima wa mashindano kutokana na timu zote kuweza kukutana. Vikosi pamoja na maandalizi mbalimbali yanaendelea kama tunavyofahamu. Kwa upande wa Simba nilikupa updates mapema asubuhi ya leo kuhusiana na urejeo wa Chris Kope Mugalu, lakini pia Simba wakianza mazoezi rasmi sasa kwa ajili ya kwenda kuwakabili watani zao wa jadi. Lakini pia upande wa Dar es Salaam Young Africans bado updates zao za wachezaji ambao wana matatizo ya utovu wa nidhamu hazijatolewa, kina Michael Sarpong, kina Lamine Moro, kina Metacha Mnata na wengine ambao wako sidelined kwa ajili ya matatizo ya utovu wa nidhamu. Lakini yote kwa yote kikosi kinaonekana kuwa imara baada ya kupata ushindi katika mchezo wao dhidi ya Biashara na kutinga hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo motivation iko juu, sambamba na Simba pia motivation iko juu na wanaelekea katika mchezo huo wote, ile vibe tunasema la kutokea kwenye michezo iliyopita ziko hype na wanaweza kwenda kutafuta alama tatu katika mchezo huo. Kama nilivyokudokeza hapo mwanzo, ni mchezo ambao Simba anahitaji alama tatu tu aweze kutawazwa kuwa bingwa, na Dar es Salaam Young Africans yeye anahitaji kuendelea kuweka heshima tu katika michezo hii ya watani wa jadi, lakini pia anahitaji kufufua matumaini ya kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Endapo atapata matokeo mbele ya Simba, inaweza ikawa ni namna moja ama nyingine ya kuweza kurejesha matumaini, lakini pia Simba endapo atapata ushindi, basi 100% itakuwa ni kwa ajili ya kutoa ubingwa siku hiyo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. So far ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaelekea, na pengine maandalizi mengine mengine na updates zote zitakuwa hapa. Nipe comment yako. Unahisi baada ya dabi ya kwanza kuahirishwa mchezo huu utakuwa na muamko kama jinsi ambavyo ulikuwa katika mchezo wa kwanza?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.